Complicated.
Nimemuomba Mungu ya kwamba nisihubiri vitu vigumu.
I am a simple gospel preacher.
Mimi ni mhubiri wa injili rahisi kawaida,
And I want everyone to understand the message tonight.
na ningependa kila mmoja aelewe ujumbe huu jioni ya leo.
Let me show you this.
Ngoja nikuonyeshe hii.
In the Bible,
Kwenye Biblia
there are many pictures for the Holy Spirit.
ziko picha nyingi zinazowakilisha Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is the third person of the Godhead.
Roho Mtakatifu anafanana, yeye ni nafsi ya tatu ya Mungu.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
And when Jesus talks about the Holy Spirit, he talks about living water.
Pia Yesu aliongea kuhusu Roho Mtakatifu. Alizungumza kwamba yeye ni maji yaliyo hai.
You know that when we
Lakini wokovu ni kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu.
receive
Tunakunywa Roho Mtakatifu
and we become temples of the Holy Spirit,
na kisha tunafanyika hekalu la Roho Mtakatifu.
the water that is in this bottle,
Maji yaliyo ndani ya chupa hii,
where is that water now?
hayo maji yako wapi sasa?
It is inside of this man.
Yameingia ndani ya huyu jamaa hapo.
And we become temples of the Holy Spirit.
Kwa hiyo sisi tunafanyika hekalu la Roho Mtakatifu.
And Jesus said in John's Gospel, chapter 4, that we would be a well on the inside.
Yesu anasema kwenye Injili ya Yohana sura ya 4, na sisi tunafanyika sawa na visima ndani yetu.
The Holy Spirit would live inside of us.
Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu,
And he will bubble up with water.
na yeye anatiririka na kububujikia maji ndani yetu.
Can everybody say amen?
Nisaidie kusema amen.
But in all four Gospels,
Lakini pia katika Injili zote 4
Jesus had a forerunner called John the Baptist.
alikuwa na mtangulizi wake Yesu anaitwa Yohana Mbatizaji.
And John the Baptist says in all four Gospels
Yohana Mbatizaji anasema kwenye Injili zote 4,
that I baptize with water, but the one coming after me,
anasema mimi nawabatizeni ninyi kwa maji, lakini ajaye nyuma yangu yeye ana nguvu kuliko mimi,
he is stronger than me, and he's going to baptize you in Holy Spirit and in fire.
na yeye atawabatizeni kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Is everyone getting this?
Kama kila mtu ananielewa, weka mkono wako juu namna hii.
When you receive salvation, you acknowledge the sacrifice of God in Jesus Christ.
Unapopokea wokovu unakuwa umeheshimu na kutambua dhabihu ya Mungu kwa Yesu Kristo.
You receive forgiveness of sins
Unapokea msamaha wa dhambi,
and you drink in the Holy Spirit.
unanywa Roho Mtakatifu,
You become a temple of His Spirit.
unafanyika hekalu, nyumba ya huyo Roho.
But Jesus gave us a commission.
Lakini Yesu alitupa agizo
He said that those that believe in me will do the same things I did and greater.
akasema, waniaminio mimi watafanya yale niliyoyafanya na zaidi ya hayo.
And in order to do those things, Jesus asked us to do:
Na ili tuyafanye yale ambayo Yesu alitaka tuyafanye,
preach the gospel of the kingdom.
kuihubiri injili ya ufalme.
Hallelujah.
Haleluya!
Heal the sick. Need a baptism in the Holy Spirit.
Tunahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu.
A baptism in the Holy Spirit is a second experience
Kujazwa na Roho Mtakatifu ni uzoefu namba 2
that enables us to do what Jesus called us to do.
ambao unatuwezesha kuyatenda yale Yesu aliyoyatenda.
Without the Holy Spirit and the baptism in the Holy Spirit,
Pasipo Roho Mtakatifu na ujazo kwa Roho Mtakatifu
we cannot do what Jesus asked us to do.
hatuwezi kuyafanya yale Yesu aliyoyafanya.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mkono wako juu namna hii.
Now you say, but I've already received the Holy Spirit.
Sasa unasema nilishampokea Roho Mtakatifu.
Yes, you have. The Holy Spirit is on your inside.
Ndiyo, Roho yuko ndani yako,
But you also need the Holy Spirit to clothe you,
lakini unamhitaji Roho akufunike, akujaze mpaka nje yako wewe,
to be on your outside, to be in your skin when you lay the hands on you the sick,
akae kwenye mikono yako unapoweka mikono juu ya watu,
to come out of you and touch the demon possessed so that they are set free.
ili awepo unapokemea, ili wenye mapepo wawekwe huru.
That's why Jesus baptizes us.
Na ndio maana Yesu akatujaza, akatubatiza.
The water goes in in salvation,
Wokovu unaingiza Roho ndani,
and the water comes over us in the baptism of the Holy Spirit.
na tukibatizwa sasa Roho anamiminika kila upande.
He soaks us
Tunajaa,
until the Spirit is all over us.
Roho anatufurikisha moja kwa moja, tunatota kwa maji ya Roho.
Everywhere. It covers you.
Anakujaza kila mahali, mikono yako, miguu yako, kila mahali ndani yako.
Your hands, your feet, everything of you. The Holy Spirit wants to come upon.
Roho Mtakatifu anataka akae ndani yako.
Can everybody say amen?
Kila mmoja nisaidie kusema amen.
I want to speak to those that have received Jesus here.
Naomba niongee na wewe uliyempokea Yesu hapa.
You have received salvation.
Wewe umepokea wokovu.
You have received forgiveness of sins.
Wewe umepokea msamaha wa dhambi.
But you are going to receive a baptism in the Holy Spirit tonight.
Lakini jioni ya leo unaenda kupokea zawadi ya ujazo wa Roho Mtakatifu mahali hapa.
How many of you want to receive a baptism in the Holy Spirit?
Nione mikono iliyo tayari kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu jioni ya leo,
So that you can fight the demons.
ili ya kwamba upambane na shetani, ili uweze kuhubiri Injili, ili uweze kuponya wagonjwa,
So that you can preach the gospel. So that you can heal the sick. So that you can go everywhere in the world.
ili ya kwamba uweze kwenda kila mahali ulimwenguni kote.
Lift up your hands.
Kama unanielewa, weka mikono miwili tu namna hii.
Wave your hands.
Weka mikono yako tu namna hii.
I am here to declare
Niko hapa nitangaze, Yesu ndiye abatizaye
in Holy Spirit and in fire.
kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen.
Amen.
Why is the church so weak in many places?
Kwa nini kanisa limekuwa dhaifu kwenye maeneo mengi?
Because the church has not entered into its full experience.
Ni kwa sababu kanisa limeshindwa kuingia kwenye viwango vyake vyote vikamilifu.
My message tonight is called Your Right Element.
Ujumbe wangu jioni ya leo unasema kwenye mazingira yako halisi.
Can everybody shout that?
Nisaidie kupiga kelele, sema mazingira yako halisi.
Say, your right element.
Tupige kelele, sema mazingira yako halisi. Twende.
Kila moja sema. Tena. Louder.
Ongea kwa sauti ya juu, sema mazingira yako halisi.
Exactly.
Asante sana.
Look at this.
Tazama hii.
A lion
Simba.
doesn't belong in zoo.
Simba akaagi zizini.
A lion doesn't belong in a cage.
Simba akaagi zizini kama mbuzi.
A lion belongs in Serengeti.
Simba anatakiwa akae Serengeti atambe.
How many of you get what I'm saying here?
Kama unanielewa naomba niinulie mkono wako juu namna hii.
A lion should not be caged.
Unajua simba hafunguaji.
A lion should be free.
Simba lazima awe huru.
And as long as you have not received the baptism in the Holy Spirit,
Kwa namna ambavyo hujajazwa Roho Mtakatifu wewe
you are caged.
ni sawa na kwamba umezingirwa, umefungwa.
You are not in your right element.
Haujaachiliwa kwenye mazingira yako halisi.
Every human being's right element
Kila mwanadamu ana mazingira yake halisi,
is under the Holy Spirit and in the Holy Spirit.
na mazingira hayo ni ndani na katika Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
A shark
Nyangumi
doesn't belong in a tank.
akaagi ndani ya beseni.
This is not the place for a shark.
Hili sio eneo la nyangumi.
A shark belongs in the ocean.
Nyangumi anakaaga baharini.
This is the shark's right environment.
Cheki mwanangu, cheki anavyotembea mwenyewe kwenye eneo lake.
As long as you haven't experienced the baptism in the Holy Spirit,
Kwa vile ambavyo hujawahi kujazwa Roho Mtakatifu na kuona uzoefu wake,
you are a Christian in a cage.
wewe ni sawa na Mkristo aliyefungwa zizini.
You are a Christian in a tank.
Wewe ni sawasawa na nyangumi aliye ndani ya beseni.
But I'm here to declare tonight
Lakini niko hapa nitatangaza mazizi yanapasuliwa, mabeseni na madiaba yanapasuliwa, unachomolewa.
the tank will break. You are coming out. Dar es Salaam, get ready.
Dar es Salaam, kaa tayari, leo unatoka.
You are coming out. Hallelujah.
Haleluya.
How many of you have seen a tree grow on a rooftop?
Wangapi mmewahi kuona mti umeota kwenye paa ya nyumba?
There's a little dust, a little earth, and a seed falls down and a little tree grows.
Kuna kaudongo kidogo kwenye paa la nyumba, alafu mti umeotea pale.
How many of you know a tree is doomed on a rooftop?
Hivi wangapi mnaamini huo mti utakauka tu muda sio mrefu?
It can never grow into its full potential.
Kama unaelewa ninyoshe tu mkono. Hautakomaa kwa viwango vyake.
It doesn't have enough soil.
Hauna udongo wa kutosha.
It is not in its right element.
Maana yake ni kwamba hauko kwenye mazingira yake halisi.
A tree needs to be planted in good soil
Mti lazima upandwe kwenye udongo mzuri ili ya kwamba mizizi ienee, ili ya kwamba utanuke na mabawa na matawi yake.
where it can shoot roots, where it can spread out its branches. Today, Jesus takes you from the rooftop
Leo Yesu anakuondoa kwenye paa la nyumba, anakupanda kwenye udongo halisi.
to good soil. Hallelujah.
Haleluya! Leo Yesu anakupanda mazingira yako yenyewe, ili ya kwamba mizizi yako ienee,
Where you can shoot where you can spread out,
ili ya kwamba uweze kuchanua.
where you are coming out of the cage.
Natangaza leo beseni linapasuliwa.
Are you listening to me?
Kama unanisikia, weka mikono miwili juu namna hii.
The Holy Spirit has come
Roho Mtakatifu ameshuka ili akuweke wewe huru.
to make you free. Hallelujah.
Hallelujah.
When I was a little boy,
Nilipokuwa mvulana mdogo,
we had a story in my country
tulikuwa na habari fulani kule nchini kwetu.
about a hunter in the mountains.
Mtu aliyekuwa ni mwindaji kule porini milimani.
One day, he found a little, little wounded eagle baby on his hunting path.
Siku moja akakapata tai mdogo aliyejeruhiwa kule msituni.
Tiny young wounded eagle.
Kamejeruhiwa akakatai na ni kadogodogo tu bado.
He carried it home to his farm
Akakabeba mikononi mwake akaondoka nako.
and he put it among the chickens.
Akakaweka kwenye banda lake la kuku.
He thought, it's a bird.
Sasa na kakajijua na kenyewe ni kandege kakawa na mahusiano mazuri na vikuku vingine.
It will have good fellowship there, good food there.
Wakala pamoja.
And the eagle grew and survived.
Tai yule akakuwa manangu, akaendelea kunenepa.
One day it was double as big as the chickens.
Siku moja akaonekana amekuwa bonge ya dude kubwa mara mbili kuliko kuku.
A few months later, it was 3 times bigger than the chickens.
Naomba nikwambie, alikuwa akawa mara tatu zaidi ya kuku, mara nne, mara tano ya kuku.
4 times, 5 times. But the funny thing and what troubled the hunter
Jambo la ajabu lililomshangaza yule mwindaji,
is that the eagle thought he was a chicken.
yule huyo ndege naye akafikiri na yeye ni kakuku.
He walked like a chicken.
Anatembea kama kakokoliki, anakula kama kakuku.
He ate like a chicken. But he was an eagle.
Naomba niwaambie, hakuwa mtetea huyu, alikuwa ni tai.
So one night, the hunter took the eagle out of the cage,
Jioni moja yule mwindaji akamtoa yule,
walked up on a high mountain peak.
akampeleka kwenye kilele cha mlima mmojawapo.
And at the morning and the sun, when the sun came up,
Baada ya jua kuanza kutokeza namna hii,
he removed the blanket.
akaondoa lile funiko lilikuwa limemfunika.
And the eagle looked for the first time into the environment it was created for.
Kwa mara ya kwanza tai akayaangalia mazingira ambayo ndiyo nyumbani kwao.
Inside, hidden instincts came alive.
Ndani yake mzuka ukapanda,
Talents and gifts that Creator had put there.
karama na vipawa vilivyo ndani yake vikashtuka.
He spread out its wings.
Naomba nikwambie, akatanua mbawa zake namna hii, akanyanyuka kwenye mikono ya mwindaji.
He stood up in the hunter's lap. And it screamed like only an eagle can scream.
Naomba nikwambie, akapiga mayowe na kupaa kama vile tai anavyopaa.
And it took a jump.
Akaruka,
And it started flying like only an eagle can fly.
akaanza kuruka vile ambavyo tai anatakiwa apae.
Dar es Salaam, sikiliza katika jina la Yesu.
Dar es Salaam, listen to me in the name of Jesus.
You are not a chicken.
Wewe sio mtetea bwana, wewe sio kuku,
You are not a chicken. You are created to be an eagle.
wewe uliumbwa uwe tai.
You are a lion.
Nasema wewe ni simba.
Hallelujah.
Haleluya!
You belong in freedom.
Wewe unatakiwa ukae huru.
Everybody put up your finger.
Kama unanielewa, kidole chako juu namna hii.
Say, ay, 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 ay.
Nguruma kama simba, ya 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 ya.
Sema, ay, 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 ay.
Nguruma tena, ya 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 ya.
Tell your neighbor the devil is in trouble.
Mwambie jirani yako leo shetani amekipata leo.
I'm coming out.
Mwambie ninatoka leo.
Tell your neighbor I'm coming out.
Mwambie jamaa yako nachomoka leo.
I'm coming out.
Piga kelele, nachomoka.
I'm coming out.
Sema nachomoka.
I'm coming out.
Nachomoka.
I will fly.
Piga kelele, nitaruka.
I will roar.
Sema nitaunguruma.
I am a believer in Jesus Christ, and I will receive my power
Piga kelele, sema mimi ni mwamini kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema nitapokea nguvu zangu, nitapokea uhuru wangu.
and my freedom. Hallelujah.
Hallelujah. Hey, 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 hey.
Ha!
Hey.
Tim intimidated cats.
Naomba nikwambie usiwekwe chini kama nyau.
House cats will become lions.
Natangaza leo nyau waliokuwa ndani wamelemewa, kumbe ni simba watatoka.
Afraid Christians
Wakristo wenye hofu zao watahubiri injili ya Yesu kwenye kila mtaa hapa Dar es Salaam.
will preach the gospel in every street corner of Dar es Salaam.
Intimidated believers will rise up in their power and their potential
Wale Wakristo waliokuwa na hofu watanyanyuka kwa vipawa na karama zao. Wanaume wako wapi?
and cast out demons and raise the dead and walk on water.
Wapige mayowe. Watachomoa mapepo, watafufua waliokufa, watatembea juu ya maji. Kelele!
Hallelujah!
Haleluya, haleluya!
Hallelujah! Hallelujah!
Vigelegele!
Woo! My text tonight
Andiko langu jioni ya leo inatoka Zaburi sura ya 8.
is from Psalm 8. David is writing
Daudi anaandika
from verse 3.
kutoka mstari wa 3.
We are reading together.
Tunasoma pamoja.
When I consider your heavens,
Nikiziangalia mbingu zako,
the work of your fingers, the moon and the stars, which you have set in place, what is mankind
kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mwanadamu ni nini hata umkumbuke,
that you are mindful of them? Human beings that you care for them.
na mwanadamu hata uwajali?
You have made them a little lower than the heavenly beings,
Umewafanya kuwa chini kidogo kuliko malaika,
but you have crowned them
lakini ukawavika kufufuka toka kwa wafu.
with honor. He came out of the grave, then he went to his disciples where they were hiding in intimidation.
Alichomoka toka kaburini, akawatembelea wanafunzi wake walikojificha wameogopa.
He walked right through the wall and he spoke to his disciples.
Alipenyeza kwenye ukuta, akaongea na wanafunzi wake,
Peace be with you.
amani iwe nanyi.
In John's Gospel chapter 20,
Kwenye Injili ya Yohana sura ya 20
it says in verse 22 that with that he breathed on them.
mstari wa 22 anasema, na yeye akawavuvia
And he said, receive the Holy Spirit.
akasema, pokeeni Roho Mtakatifu.
Let me explain this to you.
Ngoja nifafanue hii kitu kidogo.
Before this day, they could not receive the Holy Spirit.
Kabla ya siku hii walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu.
They had been walking with Jesus, and because they were together with Jesus, they were rubbing off anointing and authority from him.
Walikuwa wanatembea na Yesu. Kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu, walikuwa wananukia nukia upako na mamlaka ya Kiyesu Yesu.
But the Holy Spirit was not yet in them.
Lakini Roho Mtakatifu alikuwa bado hajawa ndani yao.
They were not yet temples of the Holy Spirit.
Walikuwa bado sio mahekalu ya Roho Mtakatifu.
But now Jesus had shed his blood on the cross.
Lakini Yesu tayari amemwaga damu msalabani, tayari amefufuka toka kwa wafu.
He had risen from the dead. And he came right through the wall.
Amepenyeza kwenye ukuta,
And the disciples received salvation.
na wanafunzi wakapokea sasa wokovu.
Salvation was not possible before Jesus had died on the cross.
Wokovu usingewezekana kabla Yesu hajafa msalabani.
Can everybody say amen?
Hey, kama unanielewa sema amina ya maana.
So he breathed on them and said, receive the Holy Spirit.
Kwa hiyo akawapulizia pumzi, akasema pokeeni Roho Mtakatifu.
That is salvation.
Naomba niseme huo ndio wokovu.
But the same Jesus that said, receive the Holy Spirit, also said in Acts chapter 1 and 5,
Lakini Yesu yule yule aliyesema pokea Roho Mtakatifu, yeye ndiye anaongea kwenye Matendo 1:5,
in a few days you will be baptized in the Holy Spirit.
siku chache zijazo mtajazwa Roho Mtakatifu.
So they had received the Holy Spirit.
Walishapokea Roho Mtakatifu,
Still they needed the baptism in the Holy Spirit.
lakini kumbe bado wanahitaji ubatizo kwa Roho Mtakatifu.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono yako yote miwili juu namna hii.
It's two different experiences.
Huu ni uzoefu wa aina mbili tofauti.
The first one is salvation.
Namba 1 ni wokovu.
You belong to heaven.
Maana yake wewe ni mali ya mbinguni.
You can go through this life and go to heaven with just salvation.
Unaweza ukaishi kwenye maisha haya na ukaenda mbinguni ukiwa tu umeokoka.
But you cannot do the things Jesus did
Lakini huwezi kamwe kufanya aliyoyafanya Yesu
without being baptized in the Holy Spirit.
bila kujazwa na kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
Are you getting what I'm saying here?
Je, unaelewa ninachoongea?
Now follow me.
Naomba unifuate.
If you and me were to travel to the moon together,
Kama mimi na wewe tungesafiri kwenda mwezini pamoja.
so how many of you would like to travel to the moon with me?
Wangapi wanataka tusafiri tuende wote mwezini?
There's just one problem.
Tutakuwa na tatizo moja tu.
When we step out on the moon,
Tukishuka, tukiteremka kule mwezini, mwanangu, tutaganda tukufe.
we would freeze to death.
It's very cold there.
Kule kuna baridi hatari,
We couldn't breathe the air there.
hatuwezi tukaipumua pumzi ya kule,
We would choke because there's not enough oxygen.
tutachanganyikiwa, maana hakuna oxygen, hewa ya kuvuta.
Because we were created by God for this hemisphere,
Maana sisi tuliumbwa tukae kwenye mazingira haya, kwenye mazingira haya,
for this element. And the moon has another element.
lakini pia kule mwezini kuna mazingira yake, si ndio?
Sawa? But if we would get into our spacesuits, inside the spacesuit,
Ambayo hiyo inatufanya kuwa na mavazi maalum, na hapo hatutaganda ili tufe,
and we would not freeze to death, because that spacesuit would make us warm.
maana mavazi hayo maalum yatatutia joto.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, kwa mikono miwili yote juu namna hii.
Now Jesus has saved you, but he also wants you to go and do what he did.
Sasa Yesu amekuokoa, lakini anataka uende ukafanye aliyoyafanya yeye.
He wants you to preach.
Anataka ukahubiri, anataka uwe jasiri,
He wants you to be bold. He wants you to perform signs and wonders.
anataka utende ishara na miujiza.
There's no real Christianity without signs and wonders.
Ninakataa, hakuna Ukristo wenyewe bila ishara na miujiza.
Signs and wonders is what constitute real followers of Jesus.
Ishara na miujiza ndiyo sahihi na muhuri wa Mkristo mwenyewe halisi.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, kwa mikono yako yote juu namna hii.
The demonstration is what separates the fake from the real ones.
Madhihirisho hayo ndiyo yanayothibitisha kilicho halisi na kilicho off fake. Kama ukiingia kwenye makazi ya shetani,
And never be cold.
naomba nikwambie, hutaganda, hutagandishwa, hautatetemeka, hautaogopa.
Never shiver. Never be afraid. And inside of the spacesuit, you are breathing heavenly oxygen.
Na kule ndani ya mavazi maalum utakuwa unavuta hewa ya mbinguni, wanawake vigelegele,
You are breathing heavenly air.
utakuwa unavuta hewa ya mbinguni.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, mikono yote miwili weka juu namna hii.
Dar es Salaam, you will receive your spacesuit tonight.
Dar es Salaam, utapokea leo mavazi yako maalum.
It comes from heaven,
Haya mavazi yanashuka toka juu
and you will get it on.
na wewe utayapata ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let me take you to the origin.
Ngoja nikupeleke kwenye asili.
When God created the world,
Mungu alipoiumba dunia,
it says in Genesis chapter 1, verse 26 to 28.
anasema kwenye Mwanzo sura ya kwanza 26 hadi 28, Mungu akasema,
Then God said, let us make man in our image.
na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu.
Why is God speaking like this?
Mungu alikuwa anaongea namna hii anaposema tufanye, na yeye ni Mungu Baba, yeye ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho Mtakatifu.
Who is us? It is God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Hallelujah.
Kama unanielewa, kama mikono juu namna hii.
Let us make man in our image, in our likeness.
Hebu na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa mfano wetu.
And what were the task?
Sasa kazi yao ilikuwa nini?
To rule.
Kutawala.
They were to rule.
Ilikuwa lazima watawale.
Listen, you were not created to be a slave to sin.
Sikiliza, wewe haujaumbwa uwe mtumwa wa dhambi.
You were not created to be a slave to circumstances.
Wewe haujaumbwa uwe mtumwa wa mazingira.
You were created to rule.
Uliumbwa utawale.
God put you in the earth to rule.
Mungu alikuweka hapa duniani utawale.
And God put you in the earth to multiply.
Mungu alikuweka hapa uzalishe, uongezeke.
Hallelujah.
Haleluya.
God gave man and woman the ability to multiply.
Mungu alimpa mwanamke na mwanaume uwezo wa kuongezeka
Just as the Trinity created,
kama ambavyo utatu ulivyofanya,
so man and woman can create.
ili ya kwamba pia mwanadamu aweze kuumba.
God created Adam.
Mungu akamuumba Adamu.
The second chapter of Genesis
Sura ya pili ya Mwanzo,
says that God formed Adam from the dust of the earth.
maandiko yanasema alitengenezwa mwanadamu toka kwenye mavumbi ya dunia.
Genesis 2 verse 7.
Mwanzo 2:7.
And when he had formed Adam,
Alipomtengeneza Adamu,
he stooped down
alishuka, alipiga goti kidogo chini,
and he breathed into Adam's nostrils.
akampulizia pumzi kwenye mapua ya Adamu.
Are you guys ready?
Kama uko tayari, inua mkono wako juu namna hii.
The Hebrew word for God's breath
Neno la Kiebrania kwa ile pumzi ya kupuliza ya Mungu inaitwa ruah.
is ruah. Huh? The breath of God.
Maana yake pumzi ya Mungu.
Huh? I want you to get this now.
Nataka uelewe hii kitu.
When they translated this word into Greek
Walipolitafsiri neno hili kwa Kiyunani kwenye Agano Jipya
in the New Testament, it became pneuma.
Maana yake ikawa ni nyuma.
A breeze, a wind.
Maana yake upepo, pumzi, upepo.
Put your finger in your mouth.
Hebu weka kidole chako kwenye mdomo namna hii.
Put it up in the air.
Weka juu namna hii.
Can you feel the breeze?
Unausikia upepo huo?
That's pneuma.
Hiyo inaitwa nyuma, P-N-U-M-A.
Now God formed Adam
Mungu akamtengeneza Adamu afanane na yeye, atawale kama yeye,
to look like him, to rule like him. He gave him his own. He breathed into Adam.
akampulizia pumzi. Come on.
Adam became a living being.
Hey, huyu jamaa kama mwanadamu kamili akasimama.
He stood up. How many of you understand that without the breath of God, you would not even be around?
Wangapi mnaelewa? Bila pumzi ya Mungu usingekuwa hai wewe.
You are here because God has breathed.
Wewe uko hapa kwa sababu ulipuliziwa pumzi ya Mungu.
We human beings all have a spirit.
Wewe sisi wanadamu, sisi wote tuna roho.
Hallelujah. We all have a piece of God.
Haleluya! Sisi wote tuna kipande hicho cha Mungu.
But God did not end there.
Lakini Mungu hakuishia hapo.
In the creation morning, he blessed them.
Katika uumbaji ile asubuhi akawabariki.
Genesis 1:28 says that he blessed them.
Mwanzo 1:28 inasema akawabariki.
The word is baraka, which is very close to the Swahili word.
Neno hilo maana yake ni baraka, ambalo ni sawa sawa na la Kiswahili.
Are you with me?
Je, unanielewa?
What does that mean?
Hii maana yake nini?
God put his kabod in Hebrew on Adam.
Maana yake Mungu akaweka utukufu wake juu ya Adamu.
His glory on Adam.
Utukufu wake juu ya Adamu.
Kabod is a word that means weight, statue, authority.
Utawala, heshima, mamlaka.
Are you hearing me?
Kama unanielewa, kama mkono wako juu namna hii.
God put his glory on Adam.
Mungu akaweka utukufu wake juu ya Adamu.
How many of you have heard that Adam and Eve were naked?
Wangapi wenu mnajua Adamu na Eva walikuwa uchi?
Well, they were naked, but they were not naked, not like we think.
Si ndio? Walikuwa uchi, sio kama tunavyofikiri sisi.
Because in the creation morning,
Maana asubuhi ya uumbaji
God had wrapped Adam in his glory,
Mungu alimfunika Adamu na utukufu wake.
in his kabod.
Kwa ule utukufu.
When they translated that word into Greek,
Walipotafsiri neno hilo kwa Kiyunani,
it became doxa.
tafsiri yake ikawa ni doxa.
And doxa means a bright light shining.
Maana ya doxa ni nuru inayong'aa na kupendeza.
When you looked at Adam, after God had blessed him, he was radiating and shining like the sun.
Ukimtazama Adamu baada ya Mungu kumbariki, jamaa alikuwa anang'aa kama jua.
He walked around like a prince in the Garden of Eden.
Alikuwa anatembea kama mwana wa mfalme kwenye bustani ya Edeni.
How many of you are with me?
Kama unanielewa, weka mkono wako juu namna hii.
Hallelujah.
Haleluya.
But Adam was alone.
Lakini Adamu alikuwa peke yake,
And Adam couldn't create.
na yeye alikuwa hawezi kufanya chochote.
How many of you know it takes a woman to create?
Hivi wangapi mnajua mwanamke lazima ahusike kwenye uumbaji?
It takes a man and a woman to create.
Inamtaka mwanaume na mwanamke kufanya uumbaji.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, weka mikono yako juu namna hii.
And God would not be shown on earth in its full potential
Na Mungu asingejidhihirisha kwenye ulimwengu huu kwa kiwango
if it wasn't for a man and a woman.
kama isingekuwa kwa mwanamke na mwanaume.
So God created something very beautiful.
Mungu akatengeneza mdada kazuri,
He took a rib out of Adam's side
akachukua ubavu kwenye upande wa Adamu, akakatengeneza kadada.
and he formed a woman.
Acha wewe.
Eve stood up.
Eva akasimama.
She was shining.
Kalikuwa kanang'aa, kalikuwa kana utukufu, kalikuwa kazuri.
She was glorious. She was beautiful. Adam was so happy.
Adamu alipomuona akafurahia.
How many Adams do we have here today that are happy for Eve?
Maadamu yako wapi? Yainue mikono yao yashangilia kina Eva wao tafadhali.
How many Adams do we have here today that is happy that God created Eve?
Ni wangapi kina Adamu wanashangilia kwamba Mungu alimtengeneza Eva
And God blessed Eve.
na Mungu akambariki Eva,
He wrapped Eve also
akamfunika Eva pia kwa utukufu wake,
in his glory. He crowned the human beings
akamfunika, akampa utukufu mwanadamu kwa utukufu,
with glory, a bright shining light.
ile nuru ing'aayo sana,
He crowned the human beings.
akamvika mwanadamu,
Oh, hallelujah. With authority,
akamvika mamlaka, heshima na utawala.
with stature, with rulership. Can you say hallelujah?
Nisaidie kusema haleluya.
Now the Bible tells us, it's actually Apostle Paul in Romans chapter 3 and verse 23, that all have sinned and fallen short of the glory.
Biblia inatuambia huyo ni Mtume Paulo kwenye Warumi sura ya 3 mstari wa 23 kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
When Adam and Eve sinned,
Eva na Adamu walipotenda dhambi,
they were stripped of their clothes.
maana yake ni kwamba walivuliwa mavazi yao.
When they ate the forbidden fruit,
Walipokula matunda yaliyokatazwa,
the glory was taken away.
utukufu ukaondolewa,
Their clothes were stolen.
utukufu ukachukuliwa.
They felt ashamed.
Wakajisikia aibu,
They ran and hid among the trees.
wakakimbia, wakajificha kwenye miti.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, mkono wako juu namna hii.
Now, God put his salvation plan into action.
Sasa Mungu anatengeneza mpango wake wa wokovu.
And God sent his one and only Son, Jesus Christ.
Mungu akamleta mwana wake wa pekee, wanawake vigelegele, Yesu Kristo.
And Jesus came as a restorer.
Na Yesu akaja kama mrejeshaji.
Jesus came for our salvation.
Yesu akaja kwa ajili ya wokovu wetu,
But he also came to restore our original authority,
lakini alikuja kurejesha heshima na utawala wetu.
to restore our rulership.
Akaja kurejesha mamlaka yetu.
Are you hearing me today?
Wanaonisikia, weka mikono yako juu namna hii.
He came to make slaves kings.
Alikuja kuwafanya watumwa kwa wafalme.
He came to make poor street boys gentlemen.
Alikuja kuwafanya panyarodi kwa waheshimiwa.
He came to turn prostitutes into queens.
Alikuja kuwageuza makahaba kuwa malkia. Kelele!
This is the gospel of Jesus Christ.
Na hii ndiyo injili ya Yesu Kristo.
I said this is the gospel
Nasema hii ndiyo injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwana wa mwanadamu.
of Jesus Christ, the Son of God, the Son of Man. Messiah means the anointed one.
Masihi maana yake aliyepakwa mafuta.
He came with the glory to earth.
Yeye alikuja na utukufu kwetu.
Hallelujah. He came with the honor to restore man.
Haleluya! Alikuja na heshima kurejesha kwa mwanadamu.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, kwa mikono yako miwili tu namna hii.
Oh, Peter said in the book of Acts that God anointed Jesus Christ
Petro anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwamba Mungu alimpaka mafuta Yesu Kristo,
with Holy Spirit and power.
hey, na Roho Mtakatifu na nguvu,
And he came down to earth to do good, to heal everyone that was under the oppression of the devil.
na akashuka kwetu sisi ili atende mema, ili amponye kila mmoja aliyekuwa chini ya msongo wa shetani.
Can you say amen?
Piga kelele, sema amina.
Jesus came with a kingdom.
Yesu alikuja na ufalme.
He came with a kingdom of peace, of righteousness, of joy, of light, of power.
Alikuja na ufalme wa amani, ufalme wa haki, ufalme wa furaha, ufalme wa haki wa nuru, ufalme wa nguvu.
He came as the restorer of mankind.
Alikuja kama mrejeshaji wa mwanadamu.
This is the gospel.
Hii ndiyo Injili.
God did not leave Adam and Eve naked.
Mungu hakumwacha Adamu na Eva uchi.
Stay here. He called them out from the trees.
Tulia hapo. Yesu akawaita toka kwenye miti,
He had come through his son, Jesus Christ.
akawaita waje kwa mwanae Yesu Kristo.
And when mankind fell on their knees and acknowledged God's salvation
Na mwanadamu alipopiga magoti kwa Yesu, akatambua wokovu wa Mungu,
and acknowledged the Son of God, his redemption, his salvation, his blood, and said, forgive us our sin.
akatambua mwana wa Mungu, ukombozi wake, wokovu wake, damu yake, akasema tusamehe dhambi zetu.
God forgave them through Jesus.
Mungu akawasamehe kupitia Yesu Kristo.
And then Jesus did something.
Yesu akafanya kitu,
He breathed into their nostrils again.
akapuliza tena pumzi kwenye mapua yao. Uwe.
They were born again.
Wakaokoka, wakazaliwa tena, wakazaliwa tena.
They were born again. The first Adam
Adamu wa kwanza
made us naked.
aliyetusababisha kuwa uchi.
The second Adam saved us.
Adamu wa pili alituokoa. Kelele!
The first Adam stole our clothes.
Adamu wa kwanza aliiba mavazi yetu.
But the second Adam came with our clothes again.
Adamu wa pili akarejea na mavazi yetu. Wanaume mayowe.
Stay here.
Tulieni hapa.
That's why Jesus says in Luke's Gospel chapter 24
Ndio maana Yesu anasema kwenye Luka sura ya 24 Injili na mstari wa 48 49, anawaambia wanafunzi wake,
and verse 49, he tells his disciples, I am going to send you what my Father has promised.
mimi nitawapelekea kile ambacho Baba ameahidi,
But stay in the city until you have been clothed.
lakini kaeni mjini hata mvikwe na ule uwezo.
I said clothed.
Nasema mtakapovikwa, nimesema mtakapovikwa, msiondoke mjini.
I said clothed. Stay in the city until you have been clothed.
Hey, mpaka mtakapovikwa nguo.
Clothes. Jesus promised us clothes.
Kumbe Yesu alituahidi mavazi.
He said, stay in the city
Hey. Hey. Akasema kaeni mjini
until the Father has sent what I told you would come.
mpaka Baba atakapoleta kile nilichowaahidi kinakuja, na ninyi mtavikwa
And you will be clothed with power.
na nguvu.
With power from on high.
Hehe, na nguvu kutoka juu. Kelele
Dar es Salaam,
Dar es Salaam.
Jesus brought mankind's clothes back to earth.
Yesu Kristo alirejesha mavazi ya mwanadamu tena.
You don't need to be naked anymore.
Hautakiwi ukae uchi tena.
What is the baptism in the Holy Spirit?
Nini maana ya ubatizo wa Roho Mtakatifu?
It is not just a charismatic experience.
Wapendwa, sio shughuli ya kidini ya kawaida.
It is not just something for Pentecostals.
Wapendwa, sio tu cha kawaida cha Kipentekoste.
It is God restoring Adam and Eve and you and me
Shughuli yake maana yake ni kurejesha mamlaka ya Mungu kwa mwanadamu, kumrejesha kwenye mahali pake halisi.
to our originality. He brings us back to the garden again.
Anaturejesha bustanini tena,
And he blesses us again.
kisha anatubariki tena.
When Jesus baptizes in the Holy Spirit,
Yesu anapobatiza katika Roho Mtakatifu,
he clothes you with power and authority.
anakufunika wewe na nguvu na mamlaka.
You are shining and radiating the fire and the power of God.
Unang'arishwa tena na nguvu za Roho Bwana maishani mwako.
Hallelujah!
Haleluya!
Hallelujah!
Haleluya!
Clothes with power from on high.
Mavazi, kuvikwa nguvu kutoka juu.
Hallelujah.
Haleluya!
Some of you are not getting what I'm talking about.
Baadhi yenu hamjaelewa ninachoongea.
But there are young men and women standing on this field.
Kuna wavulana na wasichana waliosimama mahali hapa.
Only 2 days ago you came here demon possessed.
Siku mbili zilizopita walikuja hapo umepagawa na majini,
But the demons have been running in terror from your life.
lakini mapepo yamefyata mkia, yamekuacha maishani mwako,
And Jesus has breathed his breath into your nostrils.
na Yesu tayari amepuliza pumzi kwenye pua zako.
And tonight the fire baptizer has come
Na jioni ya leo yeye abatizaye kwa moto ameshuka
to finish what he started with you.
akamilishe kazi aliyoianza.
You will all be baptized.
Ninyi wote mtabatizwa, ninyi wote mtavikwa,
You will all be clothed with fire and power from on high.
mtavikwa na nguvu na moto kutoka juu.
Say amen.
Piga kelele, sema amen.
Every one of you will drive out demons.
Kila mmoja wenu hey, utafukuza pepo wewe.
Every one of you will open up the blind eyes.
Kila mmoja wenu mtafungua macho ya vipofu.
Every one of you will rule your community.
Kila mmoja wenu utaitawala jamii yako. Vigelegele na kelele ziko wapi?
In the Holy Spirit is not just for preachers.
Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu sio kwa sababu ya wahubiri peke yao.
It is for lawyers and doctors.
Naomba niwaambie, ni kwa ajili ya wanasheria na mahakimu, ni kwa ajili ya maafisa polisi na walimu.
It is for teachers and police officers. It is for carpenters and bajaji drivers.
Tena drivers, tayari nikwambie, madereva wa bajaji na makapenta wote watapigwa uwezo wa Bwana.
Can you wave at me?
Piga kelele za shangwe, sema amina.
The baptism in the Holy Spirit
Ujazo wa Roho Mtakatifu
is for nurses and cleaners.
ni kwa ajili ya manesi na wafagiaji wa barabara,
It's for waitresses.
ni kwa ajili ya wahudumu wa hotelini.
Are you listening to me?
Hey, unanisikia?
Ha!
Hey, hey.
Hey!
Ayayayaya. Wanaume kelele.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Ayayayaya.
The devil is in trouble now.
Shetani amepatikana leo.
Tonight, an army will rise.
Jioni ya leo natangaza majeshi yanainuka hapa.
Tonight, an army will rise.
Jioni ya leo natangaza Jeshi linainuka, vigelegele na kelele.
No soldier goes to war in their underwear. Thank you.
Asanteni sana. Naomba nikwambie hakuna askari anaendaga vitani amevaa kasinglendi kama haka.
Does the Tanzanian army go to the battlefield like this?
Eti JWTZ wanaendaga vitani wakiwa hivi?
Hapana.
No.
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 Would the Tanzanian government send their men to protect the borders like this?
Eti serikali ya Tanzania inawatumaga askari wetu mipakani wakiwa wamevaa kadude ka hivi?
No. They would be dressed.
Lazima wapigwe mavazi.
They would get their soldier.
Cheki mwanangu, piga kelele wewe bwana.
They would get the uniform.
Lazima wavae mavazi maalum.
They will get their weapons.
Lazima wavae na silaha.
Are you listening to me?
Je, unanisikia?
Jesus is not sending you naked to war.
Yesu hawezi akakupeleka vitani bila nguo ukiwa uchi.
You will receive your uniform.
Lazima uvae mavazi yako.
You will receive your weapons.
Lazima uvae mavazi yako.
You will receive your ammunition.
Lazima uvae mavazi yako.
Hallelujah.
Piga kelele.
Hallelujah.
Haleluya.
The devil is in trouble.
Nawaambia shetani anapatikana leo.
Everybody say, ay, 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 ay.
Hebu nguruma kama simba, sema ay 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 ay.
Ay, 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 ay.
Ay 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 ay.
The lions are coming out.
Natangaza masimba wanainuka, vigelegele, wanaume na wanawake.
The tanks are breaking.
Naomba niwaambie minyororo inateguka.
The eagles are flying.
Natangaza tai wanapaa.
The trees are coming off the rooftop.
Miti inachomolewa kwenye nyumba inaota hewani kwenye ardhi.
Hallelujah!
Haleluya.
Tanzania will invade Africa
Tanzania. Naomba niwaambie mtaitawala Afrika.
with the gospel of Jesus Christ.
Mtaivamia na injili ya Yesu Kristo.
Tanzania will heal the sick all over the world.
Tanzania. Mtaponya wagonjwa kila mahali, wanaume mayowe.
Let me tell you something.
Ngoja niongee kitu.
There was an airplane pilot.
Palikuwa na rubani mmoja wa ndege.
He flew an airplane.
Alikuwa anapaisha ndege.
When he discovered he had 3 rats on his floor,
Okay. Akagundua kuna mapanya watatu chini pale.
big rats
Mapanya wakubwa.
started chewing on the cables.
Sijui ni mapanya buku haya, yanakula nyaya zile.
He got very nervous.
Akachanganyikiwa yule.
He thought he was going to crash.
Akajua ndege itaanguka hii.
How have these rats come into my airplane?
Hawa panya wameingiaje kwenye ndege yangu?
He called down
Akapiga simu chini kwenye ile kiwanja cha ndege kilicho jirani.
to the nearest airport. This is back in the days.
Miaka hiyo ya nyuma.
And he said, I got rats in my airplane.
Akawaambia wazee huko chini, nina panya huku kwenye ndege yangu.
What am I going to do? They are chewing on everything.
Ninafanyaje? Maana wanatafuna nyaya huku.
I can't kill them because then I will crash.
Siwezi kuwaua maana nitagusa vinavyo visivyotakiwa na ndege itaanguka.
Became silent.
Kukawa kimya.
Then an old airplane pilot came to the microphone.
Palikuwa na babu mmoja rubani wa miaka mingi mzee, akasogelea maiki.
He said, young man, listen to me.
Akasema, bwana mdogo nisikilize wewe.
There's only one chance for you to survive.
Una nafasi moja tu ya kuishi, vinginevyo unapiga chini.
Lift the nose of the plane
Nyanyua pua ya ndege hiyo.
and aim for the sun
Alafu peleka kwenye jua kabisa.
and fly as high as you can.
Ipandishe juu kadri iwezekanavyo.
He started flying high.
Anza kupandisha, naye akaanza kupandisha.
They told him from the ground, take on your oxygen mask.
Akaelezwa toka chini, hebu vaa ile mtungi wako wa hewa.
He put his oxygen mask on so that he could breathe.
Yule jamaa akapiga mtungi ule wa hewa ili apumue.
And he flew higher and higher towards the sun.
Akaanza kupandisha juu kuelekea kwenye jua.
Now the old airplane pilot asked him, what about your rats?
Baadaye yule babu mzee, yule rubani wa zamani akamwambia, panya wako wanaendeleaje?
He looked down on the floor and the rats had stopped chewing.
Akawaangalia wale panya, panya wameacha kung'ata ng'ata nyaya.
One was wobbling like this.
Wameanza kupiga vibration kama simu ya Nokia.
They couldn't breathe.
Hawapumui tena.
Then one fell over, started kicking his legs.
Mmoja wanadondokeana. Anaanza kurusharusha miguu.
The other one fell over, the other one fell over.
Mmoja akadondoka na wa pili akadondoka.
As the airplane pilot flew higher and higher.
Wakati yule pilot anapandisha juu zaidi.
Now let me tell you, what do you do if you have demon rats in your plane?
Ngoja niongee na wewe. Unafanyaje wewe ukiwa na mapepo ya panya kwenye ndege yako?
If you try to fight them,
Ukipambana kuwapiga,
You will crash.
Utasababisha kuanguka kwa ndege,
Because you cannot fight them in your own power.
maana hauwezi ukawapiga kwa nguvu zako mwenyewe.
You will crash.
Ndege itaanguka.
You lift the nose of your plane.
Inua pua ya ndege yako,
You start to worship the Son of God.
inua mikono yako, anza kumwabudu mwana wa Mungu.
You fly into the hemisphere
Pandisha kwenye hewa yake yenyewe, kwenye hewa ya Roho Mtakatifu.
of the Holy Spirit. And when you do, the demons choke.
Ukifanya hivyo, mapepo yanatetemeka.
Are you listening to me?
Je, unanisikia?
The atmosphere of the Holy Spirit
Hali ya hewa ya Roho Mtakatifu
is toxic to the demons.
hali ya hewa ya Roho Mtakatifu inamlewesha shetani.
When a Christian is attacked,
Mkristo anapovamiwa
he shouldn't fight in his own efforts.
hapaswi kupigana kwa nguvu zake mwenyewe.
He should lift his hands.
Lazima ainue mikono yake juu, lazima anene kwa lugha, lazima atazame mwana wa Mungu, lazima ainue ndege yake juu ili aipandishe juu sana.
He should pray in the Holy Ghost. He should look to the Son. He should lift his plane and steer high and high and high.
Nasema juu sana, nasema juu sana.
And the rats would choke.
Natangaza mapanya yataanguka, mapanya yatakufa,
And the rats would die. The rats can't stand
mapanya yatasimama.
the atmosphere of the Holy Spirit.
Panya watasimama kwenye hali nzuri ya hewa ya Roho Mtakatifu.
Can everybody wave it?
Kama unanielewa, weka mikono miwili juu namna hii.
With the Holy Spirit baptism,
Katika ujazo wa Roho Mtakatifu
you become an overcomer.
unafanyika mshindi.
Are you hearing me?
Je, unanielewa?
When this young man many years ago got baptized in the Holy Spirit,
Unajua huyu jamaa mdogo huyu, miaka kadhaa iliyopita alipojazwa Roho Mtakatifu,
this young man here,
huyu jamaa bwana mdogo huyu
when he got baptized in the Holy Spirit,
alipojazwa Roho Mtakatifu
he didn't understand the Bible.
alikuwa haielewi Biblia,
But after baptism in the Holy Spirit,
lakini baada ya ujazo wa Roho Mtakatifu
the Bible came alive.
Biblia ikawa halisi.
It was like I was reading the Bible together with the author.
Yaani ikawa ni kama vile ninasoma Biblia na aliyeiandika.
The Bible jumped up from its pages.
Yaani Biblia ikarukaruka tu ndani yangu.
When I prayed before the baptism in the Holy Spirit, I got tired after 3 minutes.
Nilipoomba kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu, nilikuwa nachoka baada ya dakika 3.
But when I prayed in the Holy Spirit's baptism,
Lakini nilipoomba baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, mwanangu, nilikuwa naweza nikaomba usiku kucha.
I could pray a whole night. Hallelujah. I could pray for days.
Haleluya! Nilikuwa ninaweza nikaomba usiku kucha.
Are you listening to me?
Je, unanisikia?
The temptations I couldn't fight.
Majaribu ambayo nilishindwa zamani, uraibu,
Addictions. Perversions.
ukafiri, sikuwezana nayo.
I could do nothing. But when I received the baptism in the Holy Spirit, now I had weapons.
Lakini nilipojazwa Roho Mtakatifu, sasa nina silaha, sasa naweza kupambana nayo.
Now I could fight them. How do you remain pure?
Unawezaje kubaki halisi
By walking in the Holy Ghost.
unapotembea bila Roho Mtakatifu?
By staying in the glory.
Unaweza ukawa halisi ukibaki kwenye utukufu.
Are you listening to me?
Je, unanielewa?
When I came to Jesus, I was a liar.
Nilipookoka mimi nilikuwa muongo, nilikuwa nasema uongo kila kitu.
I lied about everything. I was violent.
Mimi nilikuwa mkorofi, nilikuwa napigana na kila mtu.
I had to fight everyone. But when I got baptized in the Holy Spirit,
Lakini nilipojazwa Roho Mtakatifu,
every time I told a lie, I had to confess it.
kila niliposema uongo nilitubu.
I couldn't lie anymore.
Sikusema uongo tena.
The Holy Spirit made me holy.
Roho Mtakatifu alinifanya kuwa mtakatifu.
You can never make yourself holy.
Naomba nikwambie, huwezi ukajitakasa wewe.
The Holy Spirit makes you holy.
Roho Mtakatifu ndiye anayekufanya mtakatifu.
Are you listening today?
Je, unanisikia leo?
Some people say, I'm not holy enough to receive the Holy Spirit.
Wengine wanasema mimi sio mtakatifu vya kutosha kupokea Roho Mtakatifu.
You are thinking wrong.
Unawaza vibaya.
In order for you to be holy, you need the Holy Spirit.
Aha. Ili wewe uwe mtakatifu unamhitaji Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit is not a reward for your holiness.
Roho Mtakatifu haji kama zawadi ya utakatifu.
The Holy Spirit is a necessity for your holiness.
Yeye ndiye msingi wa utakatifu wako.
Are you listening to me today?
Je, unanisikia wewe?
Only in the Holy you will be able to fight the devil from tonight.
Utakuwa na uwezo wa kumshinda shetani kuanzia leo.
The demons will choke and die.
Mapepo yatafyatuka na kufa.
When Paul was attacked by a snake on one of his journeys on an island in the Mediterranean,
Paulo alipovamiwa, alipokamatwa na nyoka kwenye moja safari zake kule kwenye kisiwa kule kwenye bahari ya Mediterranean,
he shook the snake off in the fire.
alimtikisa yule joka kwenye moto.
You will also shake your snakes off in the fire.
Na kutangazia wewe pia utatikisa majoka yako kwenye moto.
Are you listening to me?
Je, unanisikia?
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa mpaka kule nyuma, nyosha mikono yako juu namna hii.
The Bible will open up for you.
Biblia itajifungua mbele yako.
Your prayer life will be wonderful.
Maisha yako ya maombi yatakuwa mazuri.
You will hear the Holy Spirit.
Utamsikia Roho Mtakatifu.
You will be able to fight temptations.
Utakuwa na uwezo wa kushinda majaribu.
You will be strong and bold as a believer.
Utakuwa jasiri na mwenye nguvu kama mwamini.
The fire baptizer has come.
Mbatizaji kwa moto amekuja.
The last, you have given your life to Christ.
Mtabatizwa leo, mtajazwa leo. Umeyatoa maisha yako kwa Yesu. Wiki moja mbili baada ya hapo
You will bury your old life in water baptism and come up as a new temple in the Holy Spirit.
utabatizwa huko kanisani kwenye maji mengi, watazika utu wa zamani na kufufua utu mpya.
Can everybody wave at me?
Kama unanielewa, mikono yako juu namna hii.
You will be united with Christ in his death and his resurrection.
Utaunganishwa katika kifo cha Yesu na kufufuka kwake.
Say amen.
Sema amen. Kuwa na mpasuko wa volcano kule Kongo, Goma.
This is what it looked like.
Check hiyo kitu hapo.
The fire from underneath the earth came out.
Moto kutoka kwenye tumbo la ardhi ulichomoka.
But I want all of you to look at the lava streams.
Hebu angalia inavyotokota pale.
Jesus has come to take you to his lava stream.
Yesu amekuja kuchukua kupeleke kwenye mto huo wa moto wake yeye.
Jesus is not taking you to cold water.
Yesu akupeleke kwenye maji ya baridi.
Jesus is taking you to a stream of liquid fire.
Yesu anakupeleka kwenye maji yanayotiririka ya moto.
And tonight he wants to dip you down in that fire.
Na jioni ya leo anataka kuzamishe kwenye moto huo.
And when you come out of that stream,
Na ukichomoka kwenye moto huo, mikono yako itakuwa na moto,
your hands will be on fire. Your feet will be, tongue will be on fire.
ulimi wako utakuwa na moto, akili yako itakuwa na moto.
Your mind will be on fire. Hallelujah.
Haleluya!
Your words will be on fire.
Maneno yako yatakuwa na moto.
Wave at me.
Nisaidie kuweka mikono miwili tu namna hii.
Jesus, the fire baptizer, is here.
Yesu abatizaye kwa moto yuko hapa.
I'm going to make two invitations tonight.
Nitakwenda kufanya mialiko miwili jioni ya leo.
First, I'm going to invite for salvation.
Mwaliko wa kwanza nitakuita kwa ajili ya wokovu,
Second, I'm going to invite for baptism in the Holy Spirit.
na mwaliko wa pili nitakualika kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Some of you are saying, but I came for my healing.
Unajua mtu mwingine ananiambia mimi nilikuja niponywe tu.
Some of you said, I came because I have demon problems.
Mwingine anasema mimi nimeleta mapepo yangu, nina shida ya mapepo hapa.
Well, I promise you that when the Holy Spirit falls here tonight,
Naomba nikuahidi kitu. Roho Mtakatifu akishuka hapa leo,
the demons will fly all directions.
mapepo yatatawanyika kwa njia zote usizozijua.
And I promise you that when the Holy Spirit falls here tonight,
Naomba nikwambie, Roho Mtakatifu atakapomwagika hapa,
countless people will be miraculously healed.
idadi isiyohesabika ya watu wataponywa kimiujiza.
Can everybody wave it?
Kama unanielewa, mkono wako juu namna hii.
Wave it.
Weka namna hii.
Now I want
Sasa ukiwa umesimama, inua uso wako juu kwenda mbinguni.
and close your eyes.
Funga macho yako.
Men and women from wherever you come,
Wanawake kwa wanaume, toka kokote unakotokea,
whatever background you have,
toka kwenye historia yoyote ile
walking in on this field,
uliyetembea kuja uwanja huu, funga macho yako, inua kichwa chako juu, maana jioni ya leo
close your eyes, lift up your head, because tonight you stand in front of the resurrected Jesus.
umesimama mbele ya Yesu aliyefufuka.
He's on this field.
Yuko hapa kwenye viwanja hivi.
You can see him when you close your eyes.
Utamuona ukifunga macho yako.
Your Savior is here.
Mwokozi yuko hapa.
Your fire baptizer is here.
Abatizaye kwa moto yuko hapa.
Lift up your heads.
Inua kichwa chako juu.
Close your eyes.
Funga macho yako.
Look at Jesus.
Mtazame Yesu.
He bled and died for you on the cross 2,000 years ago.
Alikufa na kumwaga damu yake kwa ajili yako msalabani miaka 2000 iliyopita.
And he's here on this field
Na yeye yuko hapa uwanjani
to wash you and cleanse you from your sins.
ili akusafishe na kukutakasa mbali na dhambi zako.
When you repent before him,
Ukitubu mbele zake
acknowledge his sacrifice, that he took your penalty,
na ukimtambua, ukatambua dhabihu yake ya kwamba alichukua adhabu yako,
he's going to breathe salvation into your nostrils.
anaenda kupuliza pumzi ya wokovu kwenye pua zako,
He's going to wash away your sins.
anaenda kusafisha mbali dhambi zako.
Everywhere on this field, men and women are standing
Kila mahali, uwanja wote, wanawake na wanaume wamesimama.
that have not yet repented before living God and Jesus Christ.
Wewe unayejua haujawahi kutubu dhambi zako mbele za Mungu,
You came here with a friend tonight that invited you here.
pengine umemleta rafiki yako leo ambaye kuna rafiki amekualika.
But really, it was Jesus that invited you here.
Naomba nikwambie ukweli, sio yeye aliyekualika, ni Yesu aliyekualika.
Lift up your face, close your eyes, and with your inner eyes, you look at Jesus right now.
Inua uso wako juu, funga macho yako, na kwa macho yako ya ndani unamtazama Yesu sasa.
He's stretching out his nail-marked hands to you.
Anakunyoshea mikono yenye alama za misumari.
He said, I bled for you.
Anasema nilimwaga damu kwa ajili yako, ukiniomba
If you ask me, I will forgive you, wash you and cleanse you.
nitakusamehe, nitakusafisha na kukutakasa,
I will make you a temple of my spirit.
nitakufanya kuwa hekalu la Roho wangu Mtakatifu,
And I will breathe my life into you.
na nitapuliza pumzi ya uhai ndani yako,
And you will be born again.
na wewe utazaliwa tena mara ya pili.
How many in this place want to be born again tonight?
Ni wangapi jioni ya leo wanataka wazaliwe mara ya pili?
How many in this place are longing for salvation in Jesus Christ?
Ni wangapi hapo wanatamani wokovu kwa Yesu Kristo?
I'm talking to Muslims, I'm talking to Hindus, I'm talking to atheists.
Ninaongea na Waislamu, ninaongea na Wahindu, naongea na wale wanaosema hakuna Mungu.
I'm talking to religious so-called Christians that have never prayed a salvation prayer.
Ninaongea na wanadini wanaojiita Wakristo ambao hawajaongozwa sala ya toba hii.
Lift up your face.
Inua uso wako juu, funga macho yako.
Close your eyes. Jesus is standing in front of you.
Yesu amesimama mbele yako,
He's no longer on a cross.
hayuko tena msalabani, anakuzawadia wokovu.
He's offering you salvation. When I counted to three,
Ukinisikia nimehesabu mpaka tatu,
you are going to shoot up your right hand in the air and you will wave to Jesus if you have never prayed a salvation prayer.
utanyanyua mkono wako wa kuume juu namna hii, na kisha utampungia Yesu. Kama hujawahi kuombewa maombi haya ya toba,
And when you wave that hand to Jesus,
na ukinya dhambi zako zinasamehewa zote,
and you will be filled with the Holy Spirit, and you will be a temple of the Holy Spirit.
na kisha utajazwa Roho Mtakatifu na utafanyika hekalu la Roho Mtakatifu.
Are you ready?
Uko tayari?
I bind every demon power.
Sasa ninafunga kila pepo na nguvu zake,
I set you free to make the best and most important decision of your life.
na ninakuachilia huru ili ufanye maamuzi yaliyo bora na ya maana.
Lift up your face.
Inua uso wako juu, funga macho yako, na hesabu mpaka tatu.
Close your eyes. I'm counting to three. When I've counted to three, if you want Jesus to wash you, if you want to repent of your sins, if you want to receive forgiveness, if you want to receive the breath of life,
Nikifikisha tatu, kama unataka Yesu akusafishe, kama unataka utubu dhambi zako, kama unataka upokee msamaha, kama unataka upokee mkate wa uzima,
you are going to shoot up your right hand when I've counted to three.
utanisaidia kunyosha mkono wa kulia nikifikisha tatu.
Get ready.
Uwe tayari, uwe tayari.
Get ready. Your hand is coming up at three.
Mkono wako utainuka baada ya tatu.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Weka mkono juu kabisa namna hii. Nyanyua mpaka kule nyuma, mpungie Yesu namna hii.
Wave them to Jesus. Wave them to Jesus.
Tikisa mkono kwa Yesu namna hii.
Many you say, I repent.
Unasema ninatubu, ninakuhitaji,
I need you. Take me back to my element.
nirejeshe kwenye makao yangu,
Take me back to my origin.
nirejeshe kwenye asili yangu, nisamehe dhambi zangu,
Forgive me my sins. Breathe the breath of life into me.
puliza tena pumzi ya uhai ndani yangu.
Now lift up both of your hands.
Sasa nisaidie kuweka mikono yote miwili juu.